La wanafunzi 102 wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA watashiriki katika mashindano ya kipekee ya Hackathon ya kuwajengea uwezo wanafunzi hao katika kutatua changamoto katika sekta mbalimbali nchini. Akizungumza katika ufunguzi wa mashindano hayo, mkuu wa skuli ya Kompyuta, Communication na Multimedia Mustadi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Dr. Ali Adinan amesema lengo kuu la mashindano hayo ni kuwajengea uwezo wanafunzi wa chuo hicho katika masuala mbalimbali ya kitaifa, ambapo mashindano hayo yatakuwa kwa muda wa siku 3 katika chuo hicho.
Chanzo hasa cha mashindano haya ni majadiliano ambayo tulikuwa nayo na kampuni ya Kimarekani ambayo inaitwa New Wave, ambao tulikuwa tunataka kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kitaaluma na kiteknolojia. Kwa hiyo kabla ya kutiliana nao saini, tukashauriana kwanza tuandae haya mashindano ambayo yatawashirikisha wanafunzi wetu, pia kuweza kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii na ya kitaifa. Kwa hiyo tuliwatangazia wanafunzi wetu wajisajili, wakajisajili, baadaye tukawaita, tukagawa magrupu. Kwa hiyo tuna magrupu kama 17. Tuna magrupu 17 na jumla ya wanafunzi 102 ambao watashiriki katika haya mashindano ya hackathon. Na tunategemea ndo leo tu Vice Chancellor Professor Mohamed Makame amekuja kutufungulia. Kwa hiyo yataendelea leo na kesho, na siku ya Jumatatu tutakuwa na ufungaji wa mashindano haya, na kwa yale magrupu ambayo yatashinda basi yatapewa zawadi. Kwa mara hii tumewachukua wanafunzi wa SUZA tu. Ni tuliwatangazia. Actually tangazo hasa lilikuwa ni tangazo la watu wote, lakini nafikiri halijawafikia watu wengine ambao wako nje. Kwa hiyo ni wanafunzi wa SUZA tu ambao ndio wali apply. Kwa hiyo tukawakusanya, tukawaita, na bahati nzuri siku ambayo tuliwaita wale watu wa New Wave ambao hawa ni tunataka ndio kuingia nao mashirikiano, walikuwepo wakazungumza na wanafunzi juu ya malengo ya mashindano haya na kwa hiyo tuliwakusanya tukawagawa, lakini katika huu mgao tumewa group katika watu watano watano, na kila member katika ile grupu amewekwa kwa kazi maalum. Kuna mtu wa project manager na project manager ambaye ana manage group nzima lile, na kuna mtu wa front end designer, kuna back end designer, na pia kuna system analysis designer, na pia kuna mtu ambaye tunamuita mentors, ni mshauri wa lile group ambaye anawashauri katika kuandaa digital content, anawashauri katika communication pamoja na presentation skills. Yeah. Na actually hackathon ni event au ni tukio ambalo nchi za wenzetu wanafanya sana, kwamba huwa wanakutana ma programmers wanakaa sehemu kwa siku moja au mbili kwa ajili ya kusolve tatizo fulani katika masuala ya technology. Yeah, kwa hiyo wakitoka pale wanakuwa tayari washakuwa na solution. Yeah. Kwa hiyo sisi hapa kama mlivyoona, yeah, tuna title nyingi za masuala ya healthcare, blue economic pamoja na tourism.
Ali Bakari Amani ni mshirika mwenza kutoka taasisi ya Milele Zanzibar Foundation. Ameeleza kuwa wengi wa waajiriwa wanaoajiriwa katika sehemu mbalimbali wanakuwa hawana uwezo wa kitaaluma zaidi, lakini mashindano hayo yaliyoanzishwa yataweza kuwajengea uwezo wanafunzi hao ili waweze kuajiriwa na kujiajiri wenyewe.
Sisi tuko hapa pamoja na SUZA. Madhumuni yetu hasa ni kuwasaidia vijana wa SUZA ambao wanasoma bado hasa katika ICT, kuwajengea uwezo katika soft skills. Na hapa ndio DI inaingia, Destination Imagination ndio inaingia, kwamba kijana wa SUZA akitoka SUZA awe amejengeka, awe anaweza kujiajiri mwenyewe ama awe anaweza Kuajiriwa na kampuni. Sasa kampuni nyingi zinalalamika kwamba wale vijana ambao wana graduate wanakuwa ni substandards, hawafikia sasa vile vigezo na viwango ambavyo vinavyotakiwa. Sasa Destination Imagination Project ni moja katika project ambayo inawajengea uwezo katika life skills, katika soft skills, ikiwemo ile how to solve a problem, na ndio maana katika ile DI wanakuwa exposed kwa kupewa challenge, wanapewa tatizo, changamoto, instantly unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kusolve tatizo haraka haraka with few resources, kwa mali asili kidogo kabisa. Na pia lakini wanapewa na skills nyingine ambazo ni project management, ambayo namna gani umepewa ile project, sasa we unatafuta ile solution yake, vipi utaweza kui break down, utaweza kuendea ile project. Una time limitation, una pesa kidogo na unahitaji kuifanya kwa wakati unaotakiwa, ni vipi utaweza ku manage ile project mpaka kufikia mwisho wake. Kwa hiyo skills hizi ni muhimu, ni muhimu kwa sababu zinajenga katika innovations, masuala ya ubunifu, masuala ya creativity, ambayo hayo ndio masuala ambayo yanazungumzwa dunia nzima kwamba wale waajiri na vijana wanao graduate kutoka universities bado katika soft skills. Upande huu mwingine unawezekana wakawa vizuri, lakini katika kujielezea, katika communications skills, kwamba wewe una challenge yako, lakini sasa narrate sasa hiyo challenge kwamba ni muhimu na unaweza kucompete na wenzako, hapo ni shida. Katika kufanya kazi kama ni team, nayo ni pia nayo shida. Vijana wengi wakimaliza wanaenda maofisini wanafanya kazi wao kama wao. Sasa haiko hivyo katika ofisi, wewe uko na team, you need to expose yourself to other people ili muweze kufanya kazi mkiwa na resources ndogo, lakini mkiwa mnaweza kushare ideas kwa pamoja, kucommunicate, kuwasiliana kwa pamoja ili muweze kusolve challenge, na wala sio issue kubwa kwamba kuwa na vitu vingi, mali nyingi au pesa nyingi ndio muweze kusolve, lakini namna gani unaweza mkajiorganize na kujipanga na kutumia zile resources na time ambayo ipo ndio issue kubwa, na kuwasiliana hasa. Hasa hizo soft skills ndio hasa ndio kitu kikubwa. Lakini pia tumejaribu kuchangia pesa kwa kiasi fulani katika tournament hii ili kwamba iweze kufanyika vizuri, na sisi Milele pia tumejipanga kufanya tena kazi na SUZA kuhakikisha kwamba vijana wale ambao wamepata training hizi na wengineo pia tunawachukua about 100 kama 100 hivi, kuhakikisha kwamba ile DI ama zile nurturing of soft skills, ile upatikanaji wa zile wanaita ujuzi laini kwa Kiswahili cha haraka haraka, unaendelea. Na pia lakini tutatoa na training nyingine kwa walimu wetu na pia na staff ili kwamba kuhakikisha wao wanapa support wale wanafunzi ambao wako pale namna gani ya kuendelea, kwa sababu sisi Milele pengine inawezekana baada ya muda tukasema okay, nyinyi SUZA mmepata utaalamu wa kutosha. Tunachopendelea sisi kama Milele tunataka hii package ya DI, Destination Imagination Project, ingie katika mitaala kwa kweli, kwa sababu bila kutoingia katika mitaala mwanafunzi atakuwa na guess tu kuhusiana na hizi soft skills, namna gani ya kusolve problems, namna gani ya kucommunicate na wenzako, na vitu vingine vya msingi, namna gani ya kuwa na teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Sasa haya si masuala ya kuguess, ni masuala ya kufundishwa hasa, ili wale vijana wanapo graduate waweze kucompete na wenzao wa Kenya na Uganda na other East African countries. Bila hivyo tutakuwa na vijana wengi ambao wana graduate na itakuwa tatizo mtaani. Maanake tuna wale vijana ambao wamegraduate form 2 hawana ujuzi kabisa, lakini sasa wewe uko na ujuzi na bado huwezi kuanzisha kampuni yako, wala pia huna uwezo pia wa kuajirika. Sasa hiyo ni chaos katika jamii ambayo naamini sio ni ya serikali wala sio ni ya mashirika mengine kama Milele. Tunataka vijana wetu wapate ajira ama wajijengee ajira.
Mapema akizungumza katika ufunguzi wa mashindano hayo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA ambaye ndiye mgeni rasmi katika ufunguzi huo, Profesa Mohamed Makame Haji amesisitiza mashirika ya maendeleo na kiserikali kuendelea kuunga mkono mashindano hayo ili lengo la wanafunzi hao liweze kufikiwa, sambamba na kutoa wito kwa wanafunzi walioipata fursa hiyo kwa makini katika mafunzo hayo watakayopatiwa.
Kutokana na wito tuliokuwa nao wa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ya kufanya transformation ya elimu ya juu kuweza kutumika katika ukuaji wa uchumi wa nchi, ambayo kisera tunaangalia kwa upana wake jinsi gani elimu ya vyuo vikuu itasaidia kuwawezesha wahitimu wake wawe sehemu ya uchangiaji wa maendeleo ya kiuchumi ya taifa zima. Na hivyo vyuo vikuu kwa taifa, kwa Zanzibar pamoja na vile vilivyopo Tanzania bara vinatekeleza wito huu, agizo hili ya sera hii ya kubadilisha elimu ya chuo kikuu iwe elimu ambayo itaendana na mazingira tulionayo, lakini itawawezesha wahitimu wake kuwa na uwezo na stadi mbalimbali zitakazowawezesha kuenda katika soko la ajira wakiwa na uwezo wa kuajiriwa ama uwezo wa kujiajiri wenyewe. Na hili limekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mfumo wa elimu ya chuo kikuu wa kawaida umelazimika sasa kuingia katika mabadiliko makubwa, kutoka mwalimu kukaa mbele kufundisha na mwanafunzi kukaa sehemu yake kusikiliza, inamlazimisha sasa mwalimu ashirikiane na mwanafunzi na mwanafunzi naye awe sehemu ya mafunzo hayo, kujifunza, kuelewa, lakini pia kutoka kwenda katika uhalisia wa changamoto halisi tulizonazo, kutumia taaluma anayoipata, mafunzo anayoyapata, ili awe sehemu ya kutatua changamoto zile zilizopo katika uhalisia wake kwenye jamii yetu. Sasa hili linahitaji ushirikishwaji wa kila upande. Kwa upande wa serikali kwenye kuandaa mikakati ya kuweka mazingira halisi ya kuwashirikisha kila ambaye anahusika katika sekta yake awe sehemu ya chuo ama mafunzo ya vyuo vikuu, ili mhitimu anapomaliza pale aweze kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine pia tuna waajiri ambao sio serikali, na hizi ni kampuni na taasisi nyingine binafsi ambazo zinafanya kazi mbalimbali, zinategemea pia wahitimu wa vyuo vikuu wanapomaliza na kurejea katika soko la ajira wawe na hizi skills zinazowawezesha kuajiriwa na kuweza kufanya kazi zile zilizokuwepo kwa muda ule. Kuna tatizo kubwa sana ambalo kila siku tumekuwa tukilizungumza linaloibuliwa na waajiri katika sekta mbalimbali, la kuona kwamba wahitimu wa vyuo wanakosa baadhi ya skills, na hivyo inakuwa shida kuwapatia nafasi, na inakuwa kama vile ukimwajiri unapaswa tena kama we mwajiri uanze upya kumtengeneza mpaka afikie kile kigezo na kiwango kinachohitajika. Sasa kwenye kuliangalia hili, SUZA inachukua jitihada ya makusudi kabisa kuwashirikisha kwa pamoja wale wote ambao wanaweza wakasaidia kumwandaa mwanafunzi ili awe mhitimu anayejitosheleza katika soko la ajira. Na kwa sababu hiyo ndio maana leo hii Mnaona hapa uwepo wa taasisi mbalimbali ambao tuliwafata na kuwaomba kushiriki katika zoezi hili. Walikubali katika njia tofauti. Kuna wale tumewafata waweze kusaidia kudhamini sehemu ya mashindano haya, wamekubali kwa sababu hilo ndio lengo la hata wao wenyewe kuweza kufanya kazi zao vizuri kwa ufanisi zaidi. Wanategemea kupata wataalamu kutoka katika vyuo waingie katika kampuni zao na wasaidie kuendeleza maendeleo ya kampuni zao kama ambavyo wenyewe wamejiwekea katika malengo yao. Nipende tu kuwatambua na kuwashukuru sana kwa michango mbalimbali walioitoa na kuwa sehemu ya ufadhili na ushiriki wa mashindano haya. Kampuni ambazo tayari nyingine zimeshatajwa hapa na mimi nirejee tena kuzitaja, wakiwemo wenzetu Milele Foundation ambao nao tumekutana na tuna mipango mingine kadhaa wa kadhaa ya namna gani kuwashirikisha katika mfumo huu wa taaluma ili kile kinachodhamiriwa kutengeneza wahitimu wenye sifa za uajiri kiweze kupatikana. Lakini kuna wenzetu pia kampuni nyingine Zanlic, nao wametusaidia sana, tunawashukuru sana kwa mchango wao. Wenzetu pia wa TCRA na wao tuliwafata na wakakubali na wameweza kutufadhili kwa namna yake. Washirika wengine ambao nao vile vile wameshiriki katika kutoa mawazo na maoni ya kufanikisha swala letu hili kwa ndani na nje, nikianzia na New Wave Tech wenyewe ambao ndio walianza wazo la kutafuta vijana katika njia hii, washirika wengine wakiwemo KOICA, Good Neighbors na wengine na wengine ambao kwa namna moja ama nyingine nao wamewezesha kulifanikisha zoezi letu la uandaaji wa shughuli hii na hatimaye tukapata uratibu mzuri wa mashindano haya tulionayo. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kipo tayari na kinafanya hivyo kumshirikisha kila ambaye anaweza kusaidia katika shughuli zake. Katika mpango mkuu tulionao ambao tunatarajia kuukamilisha ndani ya miaka 5 ya programu kubwa ya kubadilisha elimu ya juu kuwa chochezi katika swala zima la uchumi wa nchi, kuna maeneo kadhaa ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi, na maeneo haya yatatusaidia kwa kiasi kikubwa sisi tuliopo hapa, wanafunzi, wataalamu mbalimbali, washirika wa maendeleo, taasisi binafsi, serikali na kila mmoja ambaye anategemea kupata chochote kutoka katika chuo kikuu, ama utaalamu au wataalamu.
Mashindano ya Hackathon yaliyoanzishwa katika Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA kwa kushirikiana na taasisi ya Milele Zanzibar Foundation yana lengo la kuwainua wanafunzi wa chuo hicho katika masuala ya kutatua changamoto nchini, ambayo yanatarajia kushirikisha makundi 17 yenye wanafunzi 102, ambapo mashindano hayo yanatarajiwa kufungwa kwa kupatiwa zawadi kwa washiriki na washindi wa mashindano hayo ifikapo tarehe 3 mwezi wa 10 2022.